Hebu itembelee Suratu Ahzab aya ya 22 usikie namna Allah alivyoeleza sura za hao watu, alivyoonyesha nguvu na jambo lilikuwa limejificha ndani ya nafsi zao. Wallahi aya ndugu zangu, ni kila nikiipitia unasikia huzuni ndani ya nafsi yangu. Allah anasemaje? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walamma ra'a almu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu wama zadahum illa imanan wa taslima. Allahu akbar. Allah anatuambia sura ya hawa vijana wamepambana na watu 12,000 wenye silaha za kutisha, na wao hata 1000 hawana silaha kama za wenzi wao, lakini Allah anatupa sura ya mambo yaliyojiri ndani ya nafsi za maswahaba wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Nikifika hapa siwezi nikapita bila kutia konzi kwa wale jamaa wanaojiita mashia. Tukae kimya tena, mwacheni amalize, ni hikma. Labda huku nani Tanzania jumkuwa pole sana. Burundi shehe, ama hata ni hutuba ya Ijumaa itasimamishwa. Watukane maswahaba tuko hapana hicho kitu. Wasikilize Allah alivyowasifu. Walamma raa almu'minuna alahzab, walivyoona makundi wale waaminifu, ndivyo Allah kawaita. Allah anaweka saini kwamba hawa ni wanani? Waaminifu. Walamma raa almu'minuna alahzab, waaminifu walivyoona yale makundi zaidi ya watu 12,000 wamejipanga, qalu, sikiliza walivyosema, walisema hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, haya sisi kupambana na ni mwetu. Hii sura ndiyo yale aliyotuahidi Allah na mtume wake Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sikiliza neno la kufuata, wasadaqa Allahu wa rasuluhu, na Allah watambaza, tutawatembeza na magoti. Wasadaqa Allahu wa rasuluhu, Allah na mtume wake wamesema kweli. Allah akamalizia akasemaje? Wama zadahum illa imanan wa taslima. Allahu akbar. Kwa ule wingi na zile silaha na vigogo katika uwanja wa vita, hilo au hayo mambo, hizo sifa hazikuwazidishia isipokuwa imani yao kuwa thabit na wanajisalimisha kwa Mola wao. Tuko na ahadi ya Allah kwamba hapa tutashinda. Ndugu zangu Waislamu, yaqini ikitawala nafsi yako, Allah atayageuza maisha. Leo kama sisi tuna uoga wa maisha, leo kama sisi tunasumbuka, mambo madogo yanavuruga imani ya mtu. Kuna kitu wanasema mlugha yetu ngo harikibuze umutima wawe, kuna chenye kimekosa ndani ya roho yako, pana chenye hakikinu yaqini kwenye uwanja wa iman ni kama vile roho kwenye kiwiliwili. Yani imani bila yaqini ni mfano wa kiwiliwili kisichokuwa na roho. Yaqini inamsukuma mtu na kugeuza maisha yake. Maswahaba waliingia uwanjani na hiyo idadi yao, na wallahi walipambana na hawa watu na ushindi ukawa katika mikono ya Waislamu. Sijakusudia kuzungumzia hicho kisa, lakini napenda tu kutoa hii sura na mnavyo maswahaba walivyosema kwa kuona ile idadi, lakini maadama yaqin imo ndani ya nafsi zao hawakutetereka. Lidha qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu hizo ndugu zangu Waislamu, Rasulu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam akasema, anatuelekea mimi na wewe, akatwambia salullaha liyaqin walmuafa fama utiya ahad alyaqini khairan min alafiya. Allahu akbar. Rasulu akasema muombeni Allah akupeni yaqini, muombeni Allah, muombe katika sababu za kuitafuta yaqini, muombe Allah, ni dua.
Mbembeleze Allah nizawadie hiyo zawadi. Mtume anasema hajapewa mmoja wenu kitu bora baada ya yaqini, baada ya yaqini, kama vile afya njema. Wakatufasiria wanawazuoni wakatuambia, hadithi inatuambiaje? Utlubu minhu azza wa jalla an yamunna alaykum salamata fi dini, na muombeni Mola wenu akupeni usalama katika dini na kukuepusheni na fitna. Hiyo zawadi ya kutuepusha, ya kutupa usalama katika dini na kutuepusha na fitna, hiyo ni yaqin. Wa fil badani min sayyi'il asqam, na muombeni Allah kwenye kiwiliwili chenu kukingeni na maradhi yaliyokuwa mabaya. Alayhi wasallama, tumuombe Allah, tumuombe Allah atuzawadie yaqin. Kwenye vita ya Badri, vita ya kwanza ya Kiislamu, wako uwanjani pamoja na vijana wale ambao Allah amewaita minal mu'minina rijal, miongoni mwa waaminifu wako wanaume. Naam, wako kwenye uwanja wa vita. Alikuwa sahaba mmoja anaitwa Umair ibn Humam radhiyallahu anhu, ameikwa kwenye kikosi kinaongozwa na mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Utashangaa utapowaona wale watu wa nyumbani huko tunawaitaga wanaharakati, watu wa kufundisha jihadi. Yeye anawahimiza watu, mwendeni vijana mkapigane, ni nusra. Yeye mwenyewe kwenda haendi. Pita kwanza mbele, we unaenda. Wewe unakalia tukwambia wengine waende tu, mbona wao waendi? Wengine mpaka anafia mjini hapa hapa. Nenda kafie uwanjani, sio utume watu tu. Wasitudanganye jamani, tulieni kabisa. Kwenye uwanja wa vita, fadana almushrikun, washirikina walisogea kabisa, wakawa wanatazamana ana kwa ana na Waislamu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, tazama kamanda wa vita ye mwenyewe iko mshante batai, yuko uwanjani, kwa uwanja wa vita, anatazamana na washirikina. Akawaelekea maswahaba zake nabii wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, akawaambiaje? Qumu, jamani, simameni, twende wapi ya Rasulallah? Rasulu akawaondoa duniani akawapeleka kwenye maisha mengine. Qumu ila na wake ni sawa na baina ya mbingu na ardhi. Upana huyo, upana sio urefu. Tunasema sio Faransa ni largeur, sio longueur. Sijui mwe mnasemaje kwa Kiingereza huko. Naam, largest. Haya mambo haya. Naam, akawaambia harakieni, upana wake ni sawa na mbingu na ardhi. Huu sahaba wa Madina akashtuka, aha, tukimbie tusimame twende peponi. Akamgeukia, ya Rasulallah, jannatun arduha samawati wal ard, yani anatuambia pepo upana wake tu, upana ni sawa na mbingu na ardhi, mbingu na ardhi. Qala naam, Mtume akamwambia ndio. Qala bikh bikh, wanasema watu wa fasiri ili neno bikh bikh kwamba ni kalimatu tutlaqu litafhimi al-amri wa ta'dhimihi fil khairi, ni neno linatumiwa kwetu. Yesu anasema kata kuhatarisha jambo, kulikuza na kuonyesha ukubwa wake. Yani ule sahaba akasema hivyo, Mtume akamwambia, sahaba akasema ya Rasulullah, sijasema hivyo kwa lingine, lakini nataraji rajaan an akuna min ahliha, nataraji mimi kwa Allah niwe miongoni mwa watu watakaoingia ndani ya hiyo pepo ambayo upana wake tu ni sawa baina ya mbingu na ardhi. Mtume akamwelekea atakaoingia mwa hiyo pepo. Wanaongea kwenye uwanja wa vita. Sahaba huyu alikuwa yuko anakula tende, yeye mwenyewe akaiambia nafsi yake, kumbe hizi tende ndio zinanikaweza kwenda zangu peponi. Yaani tayari ameshaingia kwenye uwanja mwingine. Walikuwa na nguvu imejificha ndani ya nafsi zao. Ndio maana utawasikia hata wengine anakwambia, wallahi mimi hapa naanza kusikia harufu nzuri ya pepo. Mtu yuko duniani anaanza kusikia habari zingine. Swahaba alichukua zile tende akazirusha, akachomoa upanga, akajitupa uwanjani, akapambana mpaka na yeye akauliwa, akafa shahidi. Yakini ndugu zangu iliwafanya hawa watu wasimame imara, wasilegilegi, wasiwe na wasiwasi. Ndiyo maana Allah akatuonyesha zawadi mbili za karibu amewapa watu wenye yakini. Allah akasema Walladhina yu'minuna bima unzila ilaika wama unzila min qablik. Sikiliza, wabil akhirati hum yuqinun. Allahu akbar, kwamba hao ndio wale ambao waliamini aliyokuteremkia wewe Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wakaamini aliyowateremkia waliopita kabla yako, na hao kunako mambo ya akhira wanakwenda na yaqini, sio imani tu, na yaqini juu, ndugu zangu, maana wanageuza pepo kule ambayo tunaisikia inakuwa ni kama jambo ambalo wameshaliona. Allah akawazawadia, ulaika ala hudan min rabbihim, hao ndio wako katika, watapewa zawadi kutoka kwa Mola wao. Zawadi gani? Kutoka kwa Mola wao, wa ulaika humul muflihun, na hao ndio watakuwa ni wenye kufaulu. Sikiliza yaqin. Abdullah ibn Shikhir, huyu ni mmoja katika watu waliotangulia huko. Lama tabnuhu, huyu mmoja katika salafuna saleh, mwanaye alifishwa, wakamwona kwenye kilio. Wanasemaje huku jamani? Sisi tunasema katika lugha yetu amesape, amepiga nguo za kawaida, tazayan, kajipwara, kajipamba, kajipodo, amependeza. Watu sawa kazuni wala nini. Usikiliza wenzetu maisha walioishi, ndugu zangu, wallahi. Akawaambia, atani llahu thalathatan hiya ilayya min mauti waladi, katika huyu msiba Allah amenizawadia mambo matatu, wallahi ninayapenda sana kushinda, yananipa nguvu mpaka hata msiba wa mwanangu siuoni tena. Zawadi tatu anaziona kapewa na Allah, Allah kamzawadia, Allah kampa. Naam. Kisha akawasomea kauli ya Allah ndani ya kitabu chake kitukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim alladhina idha asabatuhum musibatun qalu madha qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim. Zawadi ya kwanza salawatun min rabbihim, zawadi ya pili wa rahma, zawadi ya tatu wa ulaika humul muhtadun, wa ulaika humul muhtadun. Hiyo ni Suratul Baqara aya 156. Allah anasema waaminifu wa kweli ni wale ambao wakipatwa na msiba wanarejea kwa Allah, wanasema sisi na vyote ni vya Allah na kwake Allah ndiyo marejeo yetu. Allah anaashiria hao, ulaika alaihim salawatun min rabbihim, hao ndio watakuwa na utajo mzuri kwa Mola wao na Allah atawazawadia uongofu. Ndiye akawaambia kwa haya sina haja mia kulia, sina haja ya kusikitika. Kwa hivyo wenzetu haya, ndugu zangu, sio kwamba ilikuwa ni maneno tu yameandikwa mkitabu, waliyaishi wakayaona. Mtu anatokewa na msiba anaziona zawadi kweli kazawadiwa na Mola wake Allah tabaraka wa taala. Alyaqin ruhu a'mali alqulub, yaqin ndiyo roho ya matendo ya kiroho. Matendo yako aina mbili, kuna matendo ya kiroho na matendo ya kimwili. Sio darasa langu, lakini msikilize tafsiri ya haya mambo. Marra ibn Mubarak, huyo alikuwa ni mmoja katika waja waliotangulia huko. Marra bi rajulin wa huwa yabki, Ibn al-Mubarak alimpitia mtu mmoja yuko analia kilio kikubwa sana. Kwa nini ndugu zangu analia? Ibn Mubarak, mbona unasikitika kupita kiasi? Jamaa akamwambia, mata farasi fi maidani jihad, mimi nimeenda kupigana katika njia ya Allah, lakini mimi nimenusurika, ila farasi yangu imefia kwenye uwanja. Nilikuwa naipenda sana farasi yangu. Na mtazamo sio kawaida. Akamuuliza, hal ashtarihi minka bimiati dirham? Ibn Mubarak akamsogelea yule mtu, basi unasemaje? Acha kulia.
Unasemaje? Zama zao ni pesa nyingi sana, maana mara nyingi fedha zao zilikuwa katika dhahabu. Nikupe dirhamu 100. Yule jamaa kashtuka. Tazama, tazama ndugu zangu, roho zimeshapelekwa. Anakuja mchumba nyumbani, amesimama mgari inaitwa shangingi, tunaita kule nyumbani. Yeye ameshatoka, bado inanepa tu. Sasa watu wakitizama, kwani yule jamaa anatafuta nini? Sasa anakuja kuomba posa pale, anataka kuoa binti wa pale, hata awe jangiri. Basi unasikia, basi mwanamke ana dini. Mwanamke ana dini. Mwache hivyo hivyo, atamlingania. Mwanamke aenda akamlingania mwanaume. Nini kimewafanya watu wakae kimya? Wameshaona ile gari, wanajua kuna fedha, kwamba yeye mwenyewe akiingia ndani tu anaambia mama, mbona mko kimya kimya? Baba, mbona uchangamki kidogo? Anaingiza mkono mfuko, anatoa dala 3,000, mama dala 2,000. Wanaingia chumbani, wanamuita binti yao, ukikataa tunakutolea rasi. Tena ile rasi ya zamani, sijui kama huko ilikuwaga. Yaani mzee anapandisha nguo, anamfulamia mwanae. Ukisubutu kufanya hivyo leo anakuposti. Dunia leo sio mchezo. Ukisubutu tu kuzipandisha wana pia inatumwa sijui Facebook, sijui TikTok, sijui nini, dunia nzima. Usisubutu. Usipimi kabisa. Kwa hivyo watu wanasumbuliwa na hela. Sasa Ibn Mubarak alipomwambia yule jamaa, nikupe dirham 100, jamaa akakatiza kilio. 100 za nini? Za ile farasi yako ilishakufa. Basi wewe utaifaa nini? Akamwambia, mimi tu nakupa tu. Lakini iitwe kwamba ni yangu sio yako. Ule jamaa akaona huyu mtu inaonekana eti akili yake haina akili. Akaambia mzee, nipe hizo dirham 100. Ibn Mubarak akamhesabilia dirham 100. Jamaa kilio hatukujua kilipita wapi. Kaondoka kwa shangwe na vigeregere na kwenda nyumbani. Kesha msahau ile farasi wake. Anamshangaa huyu jamaa anatoa pesa hii kiwango kikubwa kama vile hicho kwa farasi ambaye tayari ameshafishwa, ambaye ni maiti, atamfanya nini? Ibn Mubarak mwenyewe aliondoka, wala hakusema tayari farasi, kaondoka zake akaenda. Lakini ni watu wana mtazamo mwingine. Yule jamaa alivyolala usiku, hapande palitokea mambo. Faraa fi ma yara naim, akaona katika yale ambayo anaona mwenye kulala nyuma musingizi, akamwona ule farasi wake yuko sehemu nzuri, anaambiwa pale yuko peponi, nyuma yake pana farasi zaidi ya 700 wamependeza, wako vizuri. Akashtuka, akatizama, akasema yule farasi wangu yule bwana. Akasogea, akanyosha mkono amshike, akamwambia hapana, usimshiki. Akauliza kwa nini? Wakamwambia yule farasi sio wako, alikuwa wako lakini hivi sio wako, ni farasi wa Ibn Mubarak. Jamaa akasema kwani? Nakasema wewe una dirhamu ya 100 uko nazo ulichukua. Jamaa akasema subhanallah, yaani dirhamu 100 ndio zinanikosesha yote. Ndani ya usingizi alivyoamka asubuhi, breki ya kwanza kwenye mlango wa Ibn Mubarak, hodi hodi hodi, mzee, chukua dirham zako 100, sina shida nazo, chukua. Ibn Mubarak akamwambia jamaa, ndugu yangu kuna nini? Akaambia ni farasi, sitaki tena, siuzi tena farasi, chukua dirham zako, nielezee kuna umetokea nini? Jamaa akamuelezea aliyoyaona usingizini. Ibn Mubarak akampa kisomo, akamwambia ma raaitahu wa anta manama raainahu nahnu fil yaqadha biyaqinina fi thawabillah. Allahu akbar! Yale ambayo wewe unasema umeyaona muusingizi, umeona ndani ya ndoto, sisi kwa yaqini yale malipo umeyaona wewe ndani ya ndoto, si tunayaona kwa macho, kwa nguvu ya yaqini. Hizo sababu tunaziona. Ndio maana pale siku 6 nikakuhesabilia 100. Kaambia ndugu yangu nenda, mimi nishatoa 100, sisitaki tena. Nenda. Yaqini ndugu zangu inabadilisha. Ndiyo maana Rasulu Muhammadun sallallahu alaihi wasallama akatwambia tumuombe Allah atupe yaqin. Sikiliza, Mmoja katika waja waliopita, yani haiche nimepata, nilikuwa namsikiliza shekhe mmoja nikasema acha tuchangie hichi kisa. Akasema Ibnu Hayawa alikuwa ni alimun min ulamai fi zamanihi, alikuwa ni mwanachuoni katika wanachuoni wakubwa zama zake. Palipitika nini ndugu zangu? Huyu alikuwa kawaida ni mwanachuoni, lakini maisha yake ni ya chini sana, maisha yake kabisa ni ya chini. Huko kwetu wanasema eti hana pua wala mdomo eti. Na yale maisha yake yako tu. Lakini mwanachuoni kitabu cha Allah anacho kifuani. Na watu wengi sana siku hizi wanapendaga hivyo. Basi ule shia na imani, shia anatembelea mgari nzuri kama vile hana imani. Yaliandikwa wapi? Yaani shekhe mpaka avae nahitaji ndio yebo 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 ya rangi ya njano, alafu imetoboka nyuma na mbele, na kanzu imepigwa viraka. Wallahi ule shekhe ana imani. Yaani imani wanaisemea kwenye yebo yebo imetoboka na kanzu ya viraka. Umeyatoa wapi hayo? Umeyatoa wapi? Mzee wangu alinikosha, alikuwa anapenda katika madarasa yake, namsikiliza, anasema Allah ametuambia Rabbana atina, mbona mkuiruka hiyo, fi dunia hasana wa fil akhira hasana. Sifasiri huko, sio Dar es Salaam. Naam. Sasa huyo Ibn Hayawa alikuwa ni mwanachuoni mkubwa, lakini maisha yake ya chini sana, ila alikuwa akipata chochote hatulii mpaka hicho amepata. Kama ni fedha kidogo, anazigawa kwa wasiojiweza, kina mama wenye wajane, watoto mayatima, watu wazee wasiojiweza. Atatulia, fedha yote imeisha. Sasa alikuwa na mtoto wa mkubwa wake. Huyo mtoto kila siku anamsema, huyu shehe ana akili za aina gani huyu? Akipata pesa badala ya yeye kusema na yeye basi ajisaidia, anazitoa zote. Akamsogelea akaambia, mzee wangu samahani, lakini umetokea wapi? Sasa mimi nimetokea huko, nilikuwa na zawadi kidogo. Akaambia, nimeona umewapa watu, wewe umebakia na ngapi? Akaambia zote nimezitoa. Akaambia, sasa mzazi wangu, sasa wewe ni aje? Maisha yako yakoje? Mbona umejisahau na wewe? Akaambia mimi sijajisahau. Wewe umetoa umewapa watu zote, wewe umebakia na nini? Nasemaje, mume wako akitoka leo eh? Anatoka nyumbani ndio anataka kwenda, kisha anakuaga anakwambia zile fedha zimetoka kwa kijana wetu, naenda kuzitoa sadaka huko, tamwacha eh? Lakini mwe alhamdulillah, mwe mnajitahidi, mwe inaonekana mnajitahidi. Utamwambia insha Allah tena uzitoe zote zote kabisa, utaniachia mimi Allah na mtume wake tu. Tazuiliwa mlangoni. Hiyo dini yenu hiyo, wewe nipe mimi, kama wewe hutaki wewe nenda wewe, lakini sio mweye, nasema wengine. Sasa mwana wa chuoni ukeshaga wazote, kijana namuuliza umeacha nini? Akaambia zote nimezitoa. Akaambia sasa mzee wangu, sasa wewe umezitoa zote, kuna nini?